Ili aweze kukubali ya kwamba anaweza kufa juu ya msalaba, na anakubali hilo. Kwa hiyo wakati mtu unashikwa na mashaka, Roho wa Mungu anakushika, anakusaidia. Ninakumbuka mambo matatu ambayo Roho wa Mungu anatusaidia ndani yake tunapokuwa na mashaka. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Roho wa Mungu inatuhakikishia wokovu wetu. Kuna wakati mtu anajishakia, anakosa kama ameokoka au hayaokoka. Kuna wakati unafikia kile kipindi unapoona hali ya udhaifu wako, hali ya makosa yako, hali yako ya kimwili, kuna wakati unakuwa na mashaka, unasema eske nimeokoka au siyaokoka? Na Yesu akikuja naweza enda naye au hapana? Au nikikufa leo nitafika mbinguni? Mashaka yale yanakuwa yanafuatafuata mtu ambaye amesema ameokoka. Lakini anayetuhakikishia, Biblia inasema anayetuhakikishia na kutupatia nguvu ya kuelewa kwamba ni kweli tumeokoka ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu ndo anasaidia, anahakikisha kwamba umeokolewa. Yesu amemaliza kazi ya kukomboa. Damu ya Yesu Kristo imekutakasa, jina lako limeandikwa. Unasikia nguvu mpya kwamba oh, kumbe sina hukumu tena mbele ya Mungu. Jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu anatusaidia ndani yake katika udhaifu wetu ni wakati tunakuwa na masumbuko ya maisha, tufadhaisha na yanatuletea mashaka, na kuna wakati unawaza kwamba Mungu amekuacha. Kimoja kinatokea, kingine kinatokea, kingine kinatokea, na hiki kinatokea, mambo yanakusonga, mambo yanakusonga songa. Unaona na njala na magonjwa, vitu vinakuya limoya tu vizito vizito. Unasahau, unasema labda Mungu ameniacha. Sasa Roho wa Mungu anakuhakikishia kwamba wewe uko pale, kuna yule anayehangaika juu yako. Wewe usifadhaike, yeye kuna yule ambaye anakujali, na kuna yule ambaye anajua mahitaji yako, na kuna yule ambaye amepanga maisha yako namna atakavyokuchunga. Alafu Roho anakuondoshea mashaka. Ndipo unasikia Wakristo wanasema, nilikuwa nimefadhaika sana, hii jambo lilikuwa limenitesa sana, nilikuwa nimekosewa. Vile tunakuwa katika konfinema, mafadhaiko ni kwamba tutaishi namna gani, tutapata chakula wapi, tutakuwa namna gani. Lakini utaona mtu anasema Roho wa Mungu akanihakikishia kwamba Mungu atanipatia chakula, Mungu atanisaidia. Ile ni nguvu mpya inayotoka kwa Mungu, inayomaliza mashaka ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo inamaliza mashaka, ndiyo inajenga imani isiyo na mashaka. Neno lingine ambalo ni la mwisho, Roho Mtakatifu anatusaidia ndani yake ni wakati tunaweza kukutana na vita, yaani vita vile vya kiroho. Yaani tunakutana na vita vya kiroho, tunaona vile tunapigwa, tunakutana na vita vya kiroho. Ni mfano unakutana, umekuwa na maadui ambao haujui ni maadui inatokea wapi na itatokea kwa sababu gani. Alafu unashikwa na oga, unashikwa na oga kwamba i vita sijui kama nitaweza kuishinda. Lakini Roho Mtakatifu anakuvika silaha, anakuvika silaha. Kuna wakati unaogopa, unashindwa hata kuomba, lakini unaona wakati mwingine sasa unapewa nguvu tena ya kuweza kuomba. Kuna wakati unashikwa na vitisho ambavyo ni vita ya shetani mwenyewe, unakosa kama utaweza kuwa namna gani. Ninakumbuka Ayubu wakati alishikwa na majaribu ya shetani, Haiko nguvu ya Yobu ndo ilimsaidia au imani yake ambayo ilimsaidia. Nguvu ilitoka kwa Mungu. Nguvu ilitoka kwa Mungu, yaani kuvumilia yale mateso yote, kuambiwa kwamba na watoto wamekufa, na ngamia zimekufa, na mbuzi zimekufa, na vingine vyote vimeharibika, na nyumba imeanguka na upepo. Kuweza kupokea ile kikombe chote, kama hakupewa nguvu ya kutoka kwa Mungu hangeweza kusiporte. Ni kutaka kusema hivi kwamba imani isiyo na mashaka unaweza kuiresume katika vitu viwili. Imani isiyo na mashaka ni imani inayosema yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu. Yaani chochote ambacho utaona kinakushinda unakiachia Mungu. Unasema hiki ni cha Mungu hiki. Chochote ambacho hauna njia yoyote ya kukitengeneza na kukifanya mzuri, na unasema tukiachie Mungu, ile ndo imani isiyo na mashaka. Kitu ya pili ambacho ni imani isiyo na mashaka ni wakati unajua ya kwamba maisha yako yote yamepangwa na Mungu. Lolote litakalo kufikia litakuwa limetoka kwa Mungu, na analileta kwa kusudi lake na kwa utukufu wake na kwa ajili yake mwenyewe. Donge unaifika katika hatua unasema hii hatua ni Mungu ndo amenitia ndani, na ni yeye ndo atanitosha ndani ya hii hatua, na hiki kimenitokea ni Mungu amependa kinitokee, na ndo anajua kitaisha namna gani. Kwa hiyo ukiwa na imani ile ya kuleta vyote vinavyokuwa juu ya ufahamu wako na juu ya uwezo wako, kuvisukuma kwa Mungu na kukubali ya kwamba Mungu anaweza vyote, na vile usivyoviweza na vile wengine hawawezi wakusaidia juu yake, alafu vile unaweza unabaki na imani isiyo na mashaka. Imani isiyo na mashaka ni Roho wa Mungu anaileta ndani ya maisha yako. Haiko kitu ya kutunga kibinadamu, lakini Roho analeta ile imani wakati unaishiwa nguvu na wakati hauna tena la kufanya, alafu unajiachia Mungu afanye mapenzi yake jinsi anavyotaka. Nashukuru sana kwa kuweza ujumbe huu. Nikimalizia niseme tunapokuwa katika hali ya corona, tumejiachia Mungu. Hakuna mtu anayefanya kazi, hakuna mtu anayefanya demarshe yeyote, tumejiachia Mungu. Na macho yetu yameona Mungu vile anavyofanya. Na sasa hivi hatuna tena mashaka ya kuweza kuendelea kuishi, maana tunaona sasa tumebebwa na tunachungwa na Mungu. Basi tutaweza kuombea neno hili liweze kusaidia maisha yangu na maisha yako. Ninakushukuru Mungu Baba, Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninajua ya kwamba wewe Mungu unatufahamu zaidi kuliko tunavyojifahamu. Unanielewa jinsi na kuwaka na mashaka. Unaelewa ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, vile anaposhikwa na kitisho anakuwa na mashaka, anaogopa. Unajua ni mara ngapi tunashindwa kuomba tunapofika mbele yako tukiwa tumezidiwa sana na shida, tunashindwa kujielewa, tunashindwa tukuambie nini. Tunakushukuru kwa sababu Yesu alituokoa. Na katika kuokolewa na Yesu tulipata neema ya kupata Roho Mtakatifu ambaye anabeba udhaifu wetu, anabeba mashaka yetu, anabeba woga wetu. Katika kipindi hiki cha confinement tunatazama kwamba tutakula nini, tutaishi namna gani, alafu tunaomba, lakini tukijua ya kwamba nguvu yako Mungu mwenyewe itaweza kutuchunga na itaweza kutulinda. Ninaombea wagonjwa wote ambao wamekuwa na mashaka wakiwaza kwamba hawatapona, maana magonjwa yao yamezidi sana, na magonjwa yao yamekataa dawa, lakini sasa wamekuwa na mashaka, hata wameacha kuomba wakijua ya kwamba mwisho na mwisho tu wanataka kufa. Uwasaidie na kuwatia nguvu tena. Ninaombea watu wote wasio na kazi, ambao kwa sababu ya ukosefu wa kazi wanashikwa na mashaka, wanakosa, wamemaliza siku nyingi bila kupata kazi na wamekata tamaa, wamekuwa na mashaka katika maombi yao. Hata na wale ambao wamechelewa kuolewa nao wamekata tamaa, wameshindwa kabisa, wameshindwa hata wameacha kuomba, sababu wameomba ya kutosha, lakini hawapate majibu, wamechoka sana. Hata na wale ambao Mungu unawaona ni wajane, wale ambao wamefiwa na waume wao, hawana tegemeo lolote, wanakuwa na mashaka, wanachoka ndani ya roho zao. Kila mmoja, wakati watu wanaishi katika nchi ya vita, wanashindwa kuelewa kama kweli utakucha, wataendelea kuishi au watauawa. Na mbele ya kitisho cha korona kuna mashaka na oga, nani atapona, nani hatapona. Kitisho, imani yetu yenye woga, imani yetu yenye mashaka, tunaomba uitie nguvu, ututie nguvu ya kuelewa kwamba kisichowezekana na wanadamu kinawezekana na wewe. Ututie nguvu ya kuelewa kwamba maisha yetu yamepangwa na wewe. Kinachotutokea leo ulikuwa umekijua jana, na wewe unajua jinsi gani utatutosha ndani ya ule mtego au ndani ya ile shida. Tunakushukuru kwa sababu maisha yetu yamenunuliwa na wewe, ni maisha wewe unayaongoza mwenyewe. Bariki kanisa lako, bariki watakatifu wote ulimwenguni, na bariki kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu, umutie nguvu mpya ya kuelewa kwamba maisha yake si yake, ni maisha ya Mungu. Asiyasumbukie na asizidi kuwa na oga, aache Mungu afanye mapenzi yake katika maisha yake. Na kushukuru na kuomba ni katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amena.
Amen. Hallelujah.
Basi niseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote daima, katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amena.
Amina.